Utafiti unaonyesha kwamba vitoto vilivyopewa creep feeding huwa na uzito mkubwa wakati wa kuachishwa, na tofauti hiyo huendelea hata baada ya miezi mingi. Wanakuwa kwa haraka, hupata kinga bora zaidi na hawachoki haraka baada ya kuhamishwa kwenye chakula cha kawaida. Ni wakati gani sahihi wa kuanza kuwapa vitoto vya nguruwe chakula hiki? Anza kuwapa creep feeding kuanzia siku ya 7 ili waweze kuzoea taratibu. Watakapofika siku ya 14 watakuwa wameshachanganya. Kwa hiyo utaendelea hivyo hadi siku ya 28, lakini unaweza ukaenda mbali zaidi mpaka siku ya 35 kulingana na hali utakavyokuwa unaiona ya mabadiliko yao ya mwili. Kwa hiyo tumia chakula chenye ladha nzuri. Kwa hakikisha chakula chako kina ladha nzuri, lakini kina uwezo wa kumeng'enywa kiurahisi, yani kikiingia tumboni kinaweza kikayeyuka kwa urahisi zaidi. Hakikisha chakula unachowapatia kimetengenezwa kwa protini ya maziwa, lakini pia nafaka zilizopikwa na zenye viambatano vya kuvutia ladha. Yani lazima chakula kiwe na vitu ambavyo vinaweza vikavutia wao ladha ili waweze kufanyaje, waweze kula. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe, unatakiwa uchukue chakula uende kuwawekea, lakini chakula hakikisha kila siku chakula kinakuwa ni kipya. Kwa mfano kama umeamua kuwapa kwa siku mara mbili, kwa asubuhi au muda wa saa 5 pale unaenda kuweka chakula, baada ya muda unaenda kukitoa, kama hawajakila unakitoa, unaweka chakula kingine. Kwa hiyo unatakiwa kuwapa kwa kiasi kidogo sana. Unachota kwenye mkono tu kidogo and then unakimwaga chini, yani kiasi kidogo sana. Kwa hiyo wao watakuwa wananusa wananusa, lakini baada ya siku kadhaa watakizoea, baadaye wataanza kufanyaje, kukitafuna. Sasa mara baada ya kukizoea, unabidi ufanye utaratibu wa kukibadilisha mara kadhaa kwa siku ili kuwavutia zaidi kuweza kula chakula hicho.